Leo naelekeza mtu kwa mara ya kwanza ambaye ameanza kutumia Microsoft Word. Kwanza kabisa unatakiwa ufungue Word, kuja hapa start button hapa na kuja kuandika Word. Microsoft Word 2007 hii hapa. Inakuwa hivi. Kwanza kabisa hapa home hii hapa, maanake hapa ni sehemu ya kuandika karatasi, kuandika barua, kuandika na maneno mbalimbali. Halafu insert. Insert maana yake ni sehemu ya kuweka shape. Word art maana yake mfano naweza nikakuonyesha hivi. Naweza nikaandika neno likaangalia juu, mfano naandika mfano inakuwa hivi. Hii ndo insert. Hapa tumetumia insert kwenye kuweka word art. Naweza nikaichange kwa kuileta hivi. Hapa nimekuja huku juu hapa, nadhani mnaona kasa hii hapa, naweza nikaziweka hizi. Alafu nikaja nikai scroll nikaipanua mfano hivi. Alafu tunakuja kwenye page layout, sehemu ya kupanga page yako. Unaweza kuiwekea border, unaweza kuweka rangi, unaweza kuweka watermark mfano hivi, watermark ngoja tuweke hii. Nashuka chini kwenye customer. Kitakuwa naweka picha, kitakuwa naweka maneno. Mfano nataka niweke maneno hapa, nakuja kwenye text, nakuja kuandika hapa. Mfano nimeandika communication. Na click OK. Nadhani imeonekana kwa mbali, ipo hapa, hii hapa. Naiona kwenye karatasi, andika communication. Merge customer. Naweza nikachange karatasi nikaiweka landscape, kaibadilisha karatasi yako kawa kama hivi. Landscape. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Nuhu Online TV. Endelea kujifunza Microsoft Word.